Twende kidogo sasa nchini Korea Kaskazini kwa mtaalam Kim Jong-un aka Kiduku, ambaye amepokea ndege za Sukhoi Su-35 kutokea Urusi. Kuna dili hiyo na kuna mpango huo wa kupokea hizi ndege, na kama unavyojua kuwa kumekuwa na ushirika mzuri sana kati ya Korea Kaskazini na Urusi, na wameingia mikataba, baadhi wameingia mikataba ya mara kwa mara katika kuhakikisha kuwa basi wanashirikiana pamoja, hasa hasa kama vile ambavyo tunaona kwenye huu wakati wa mgogoro ambao Urusi amekuwa na mgogoro wa Ukraine, vile ambavyo Korea Kaskazini amemsaidia askari alipeleka kule, nadhani mnakumbuka Volodymyr Zelensky pamoja na NATO, kwa sababu Vladimir Putin amekuwa akipigana pale Ukraine. Sio tuna jeshi la Ukraine halina uwezo kabisa wa kumachi na Urusi, ingawa Urusi anapigana vita kimkakati, na uelewe hilo, maana kuna watu wengine niwasikia wanasema kwa ina maana Irani ni mkali kuliko Urusi, kwa sababu Irani muda mfupi tu amepigana vita na ameonekana kuweza hivi vita, kwa ina maana huyu Irani anakuwa ni mkali kuliko Urusi. Sio kweli ndugu zanguni, tuelewe hilo. Isipokuwa tu jambo la msingi ni kwamba Putin anapigana vita kimkakati. Vita yake pale ilikuwa ya kimkakati, ilikuwa sio vita ya piga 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 alafu tuondoke haraka haraka. Hapana, no, watu wana mipango. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa tunakumbuka kipindi ambacho majeshi ya NATO yalikuwa kwenye mkoa wa Sumy ulioko Ukraine, ambao uko karibu kabisa mpakani na Urusi na mkoa wa Kursk wa Urusi. Kwa hiyo NATO pamoja na majeshi ya Zelensky yakavamia pale Kursk na akaingia umbali wa kilomita kama 30 ndani. Na hii yote ilikuwa ni kumvuta Urusi atoke huku kwenye yani atoke kule Ukraine mashariki aje kulinda ndani, maana ndani sasa si wameshaingia tayari. Kwa hiyo unaambiwa kazi kubwa iliyofanyika pale ilikuwa basi ni ya jeshi hili la Korea Kaskazini, ambapo Kim Jong-un alipeleka pale jeshi lake. Na hata kwenye vita vya Iran alisema iwapo tu Marekani wakitua, yani waende kufanya operation hii wanayosema operation ya ardhini, basi Kim Jong-un hata sita na yeye kupeleka jeshi lake pale Irani kuisaidia Irani. Kwa hiyo imekuwa namna hiyo. Na sasa kwa Urusi na Korea Kaskazini walikuwa wamewekeana hiyo mikataba, na ukiachilia mbali hiyo, kabla hata ya jeshi, lakini Korea Kaskazini amekuwa akitoa silaha zake, risasi kumpa Vladimir Putin kwa ajili ya kuendelea kupambana vita ambavyo anapambana navyo pale Ukraine. Kwa hiyo ni watu wana bondi na ni watu ambao wamewekeana mikataba na wakaingia kwenye mkataba kuwa ukiivamia Urusi umeivamia Korea Kaskazini, ukiivamia Korea Kaskazini umeivamia Urusi. Kwa hiyo wao kwenye hiyo mikataba, unajua Kim Jong-un yeye haogopi, tofauti na mataifa mengine wakuwa ni waoga waoga hivi, unaona, lakini yeye haogopi. Kwa hiyo aliweka wazi mambo yako namna hiyo. Kwa hiyo sasa katika haya inafika mahali sasa kuwa Urusi sasa inaamua kutoa hizi ndege ambazo ni Sukhoi Su-35. Sukhoi Su-35 ni ndege hatari sana, nitakwambia sifa yake hapa, kwa sababu kama Korea Kaskazini wao wana ndege za kizamani, ndege za kizamani, vita vya pili vya dunia au vya kwanza vya dunia kule, na hizi ndege ni MiG 19 na MiG 21. Ndo ndege walizo nazo. Kwa hiyo ina maana ni za kizamani mno. Unajua tena kuna hii ambayo nimekuwa nikikuambia, habari ambayo nimekuwa nikikuambia kuhusiana na ndege inajulikana kama F5 ambayo ni ya Marekani, ndege iliyotengenezwa miaka ya 1960, lakini ndege hii imekuja imesababisha maafa makubwa sana katika kambi za Marekani, hasa kambi ya Kuwait kule, na kusababisha hasara ya dola bilioni 5 wakitaka kufanya repair. Okay, sasa hawa wa Korea na wao Korea Kaskazini wana ndege hizi, ni ndege za zamani, Ni ndege za miaka hiyo, MiG 19 na MiG 21. Kwa sasa wanapewa ndege mpya, ndege za kisasa kabisa ambayo ni Sukhoi Su 35, ndege ambayo ni ndege hatari sana ya kivita. Kwanza nikupe sifa zake hapa za hii ndege then tuendelee. Ni ndege hiyo Sukhoi Su-35, ni ndege ya kivita ya Urusi, inaitwa jina la NATO Flanker E+ ambayo wameipa jina hiyo, maana NATO wana majina yao ambayo waliipa hii ndege kutokana na uwezo wake wa ushambuliaji. Ni moja ya ndege hatari zaidi duniani kwa sasa. Hiyo Sukhoi Su-35 iko kwenye ndege zile ambazo ni hatari. Nafikiri mnakumbuka hizi ndege za Marekani ambazo ni fighter jets ambazo ni F-35, nadhani ndo ndege ya juu kwa hizi fighter jets, ukiachilia mbali yale ndege makubwa yale ya Marekani ambayo ni B2 Spirit Bomber au B2 Stealth Bomber, na hii ndio ndege ambayo Marekani alitoka nayo baada ya ndege ya Urusi iliyomnyima usingizi Marekani. Marekani akawaza mpaka akaja akatoka na hiyo B2 Spirit Bomber, maana ile ya Urusi ilikuwa inaitwa TU 160 au Tupolev 160. Kwa hiyo ndio maana sasa hizi tunaongelea ni hizi fighter jets, achana na yale mandege makubwa fighter jets. Lakini kipengele hii ni kizazi cha nne ambayo ni multi role hiyo ndege, lakini mtengenezaji ni Urusi, Sukhoi Urusi. Ilianza kazi 2014 kwa jeshi la anga la Urusi, kwa maana yake ni ndege ya kisasa kabisa. Gharama yake ni dola milioni 40 mpaka milioni 65. A lot of money hii ndege. Wafanyakazi na kuwaga na rubani mmoja tu. Tofauti kuna ndege zingine za kuta zina marubani wawili, lakini hii ni rubani mmoja tu, na jina la utani ndio hilo ambalo NATO waliipa Super Flanker kutokana na uwezo wake wa ushambuliaji. Lakini uwezo wake, kasi ni spidi ya sauti ambayo tunaita Mach 2.25 na ni kilomita 2400 kwa lisaa. Yaani tuseme mfano kutoka Dar mpaka Mwanza yenyewe inaweza kutumia dakika 30 tu, ndio maana iko hivyo. Masafa ni kilomita 3600 bila kuongeza mafuta, lakini ikiwa na tenki la ziada ni kilomita 4500 ikiwa na tenki la ziada. Lakini silaha hubeba hadi tani 8 za makombora, mabomu, makombora 12 ya anga kwa anga R 77 na R 73 na makombora ya anga kwa ardhi ambayo ni KH Kinzhal, Kinzhal 31 na Kinzhal 35. Kwa hiyo hii ni air to air and air to surface mission. Yani kwa maana kwa tunaposema air to air tunamaanisha nini? Tunamaanisha ina uwezo wa kushambulia ndege zingine zilizoko angani, lakini ina uwezo wa kushambulia pia kambi za jeshi ambazo hizi kambi ziko huku, maana kambi za jeshi haziwi angani, zinakuwa huku ardhini. Lakini rada ni Irbis E, inaona adui umbali wa kilomita 400 na inaweza kufuatilia malengo 30 kwa wakati mmoja na ikashambulia malengo 8 kwa wakati mmoja. Kwa ni ndege hatari, maana yake kupewa sasa hii ndege Korea Kaskazini. Kumbuka tumemzoea Korea Kaskazini, yeye ni mzee wa makombora, mzee wa midude. Sasa tena anakuja kupewa hii ndege, Urusi naye akiwa anapanua sasa ushawishi wake kwa namna hiyo. Lakini hii ni thrust vectoring, injini zake zinazunguka hivyo inaweza kujigeuza ghafla angani kama UFO na inafanya ile tunaita cobra maneuver, yani inasimama hewani. Unajuaga cobra vile anavyosimama, kwa na yenyewe inaweza ikasimama hewani hivi, maana ina uwezo mkubwa sana. Lakini hii ina tofauti kubwa na ndege ambayo ni Su-27 au Su-30 kwa sababu Su-35 ni upgraded kubwa ya Su-27, haina mabawa ya mbele canards kama Su-30, lakini ina injini zenye nguvu zaidi, rada kali zaidi na inatumia vifaa vichache kumudu. Haya, kwa hiyo iko hivyo. Kwa hiyo sasa nani ameitumia hii ndege 2026? Urusi, manake ndege 120 zinatumika Ukraine sana. China ndege 24, China alinunua ndege hizi 2015. Misri alinunua ndege 24, lakini Marekani ilizuia kupitia CAATSA, manake waliwazuia wasinunue, lakini Iran imeagiza ndege 24 na zimeanza kufika kuanzia mwaka 2023 na 24. Indonesia pia ilitaka kununua lakini ikaogopa vikwazo vya Marekani, kwa sababu Marekani anataka wauzie ndege za kwake, ndege ambazo zimekuwa zikipigwa pigwa pale na Iran, kwa kitu ambacho kimepoteza credibility ya hizi ndege za Marekani. Ya, kwa iko hivyo. Lakini unajua kila kitu kinakuwa na udhaifu. Udhaifu wake si stealth. Rada za kisasa zinaiona kwa mbali tofauti na F-35 au J-20 ya China. Kwa hiyo kidogo ina nini. Lakini gharama za matengenezo, injini zake zinahitaji huduma kila saa 1000. Electronic, Marekani inasema F-15EX ina avionics bora zaidi. Kwa kifupi, hii Sukhoi Su-35 ni mfalme ambaye anajulikana kama dogfight. Ikikutana na ndege nyingine uso kwa uso angani ni hatari sana, lakini kwenye vita vya kisasa vya masafa marefu na stealth, F-35 na F-22 bado zinaongoza. Unaona, bado zinaongoza. Kwa hiyo Sukhoi 35 mikononi mwa Kim Jong Un na mambo yanaendelea katika namna hiyo. Asanteni sana wana IBM Channel, niona niwape hii taarifa kidogo ili tuweze kujua. Asanteni.